Nifata sana kwa sababu mimi nilikuwa nacheza national team na kipindi kile unajua mchezaji ukishacheza national team tayari umeshajitangaza. Kwa hiyo mimi Simba, Yanga washakuja sana sana, viongozi wa kipindi hicho wenyewe ni mashahidi wote, Simba na Yanga wanakuja na sangia, tunakaa chini tunaongea dili kabisa. Umeona?
Unawakacha.
Ah, naongea nao dili kabisa mpaka tunakubaliana. Sasa saa ingine katika wale wale wamekaa na watatu wanne, mmoja au wawili wanazunguka wanasema, lakini sisi tunavyoona ukija huku kwa wewe ulivyokuwa Mtibwa pale na kwa Mtibwa mimi nilikuwa nakosa nini? Ubingwa tunachukua, tunalipwa vizuri. Pamoja kwa kipindi hicho sio kulipwa sana, lakini kwa mimi nilikuwa naridhika. Umeona? Yani unajiona sasa kwa nafanya kazi na hela inafanyaje? Inaingia, maisha yanaenda. Mambo ya msingi yale yanakwenda. Unaona? Kwa hiyo pale pale tayari wale wakishakwambia vile, ukienda tena dili ile unaweza ukaifanyaje? Ni wote Simba na Yanga wote. Kwa sababu mimi nimecheza timu ya taifa muda mrefu. Kwa hiyo nishakutana sana na hivyo vishawishi nini, lakini mimi yangu niliamua tu, sio hiyo tu. Nilishakuja Moro United kipindi hicho Chelsea ya Bongo inasema. Walisajiliwa wachezaji kama watano au sita au saba hivi na mimi nikiwemo, lakini wenzangu wote walienda, lakini mimi nikarudi nikachomoa, na mazungumzo tayari ilishakuwa tayari. Lakini kwa sababu nafikiri ni Mungu tu naye alipenda mimi.
Unadhani.